Na mashati ki tukaachana, mimi nazunguka na ki na A huko. Wananiona kwenye daladala nimeshikilia bomba hivi. Ah, very sad. Mapenzi. Ah, ndugu yangu sasa naenda kumwita Handsome Boy mwenye ngozi ya kumeremeta, Baba Gulo aka Venance. Hey, Venance, karibu ndugu yangu. Maisha yamekubali sasa hivi. Yeah. Asante sana. Aya, asante. Nataka nikutambulishe kwa baadhi ya watu.
Hello, hello. Nasikika?
Hapana, isikiki.
Hello, hello, hello.
Washa. Ukipiga inasikika, ukiongea isikiki, njaa hizo. Tubadilishane basi. Hapo tayari. Ah, unaona VIP za leo ni sura ngeni ndugu yangu. Kama ulizoea kuokota hapa, labda utaokota mawe leo. Yupo tu Mtengila ambao namfahamu na mwingine nani? Hawapo wote ambao nawajua.
Kakako si yule pale uko magari.
Nani? Ah, kumbe kaka na JOTI. Omboi, fresh. Tuende Kiena na sisi kesho ndugu yangu, tutaonekana walowezi sasa. Ah, alikuwa na ndoto ya kununua gari mwaka huu.
Ah, kweli yani kilichonikatisha tamaa. Yaani nilipanga kabla mwaka hujaisha. Leo wakati nakuja nimekutana na foleni pale.
Eh. Eh.
Nikasema ngoja amalize kutengeneza hizi barabara. Mwakani, wakiwahi kumaliza mwakani navuta chuma.
Safi. Vyuma vipo hata chakavu. Aliniambia kwamba eti mwaka huu atanunua gari atakuwa anipi lift. Nasema bena nitatoa wapi hela eti dharau zako hizo nitakuwa nakupita tu sha sha. Jana nimekaa Mwenge daladala ikaja nikamwona Bena. Halo, nikamwona amepita mbele yangu anakimbilia daladala kama alivyosema. Hongera sana ndugu yangu, endelea sasa.
Sawa.
Wewe umelipwa hapa.
Oh, mambo vipi jamani? Dalali ni nani? Dalali ni mtu anayeuza kitu ambacho hana. Yaani ni mtu yote anayeuza kitu ambacho sio mali yake. Na ili kuwa dalali kunahitaji sifa kuu tatu tu. Sifa ya kwanza, unatakiwa uwe na connection. Yaani wewe si huna kitu. Kwa hiyo unatakiwa ujue wenye navyo, wamiliki wa hivyo vitu, ujue wanaovihitaji na ujue madalali wenzako. Ili ukipigiwa simu hata kama kitu huna, unaambia ah, okay. Nyumba Goba ipo. Na kurudia. Sifa ya pili ya dalali, unatakiwa uwe na uwezo mkubwa sana wa kusifia vitu. Yaani unatakiwa uwe unajua kuitetea bidhaa yako. Ndiyo, sio yako, ila uwe unajua kuitetea. Gari haina kipengele chochote tajiri. Vipengele labda uje navyo wewe tajiri. Yaani sifa ya dalali, yaani dalali anatakiwa akiwa anasifia bidhaa. Sawa, mwenye bidhaa mwenyewe ukiona unasema yes. Yaani ukimpa dalali auze gari yako, ukaikuta hiyo gari ameiposti yeye kwenye peji zao kule, unaweza ukasema da, nikipata hela hii gari nanunua. Unasikia ba milioni 9,800,000 tajiri. Sasa hapo kichwani automatically, yani unajua ile yule mchizi alichofanikiwa, ukisikia ile neno automatically unawaza kuna 200,000 fulani naiokoa. Yaani ukipanga bajeti ya kununua gari hauwazi 200,000 sio 300,000, wewe utawaza milioni 8. Sasa yule anakupiga milioni 7,800,000 tajiri, unaona ah, nimeokoa 200,000. Ila sasa mchizi, unajua mimi nilikuwa nawaza ningekuwa nauza pikipiki ningefanyaje? Pikipiki 700,000, 700,800 tajiri. Sifa ya tatu ya dalali, unatakiwa uwe muongo. Yaani hiyo ni obvious. Uwe ni muongo mwenye confidence. Uwe unaweza kumdanganya mtu ukimwangalia usoni bila kupepesa macho. Kwa dalali mmoja bwana, nilikuwa natafuta nyumba. Hii ni true story. Tumetafuta, tumeenda kijiweni, nilikuwa na mshikaji wangu. Tumefika kijiweni, tumeelezea nyumba unayotaka. Bwana, kuwe chumba sebule, kuwe na choo, nyumba mpya, yani kuwe na gypsum, kuwe na tiles. Nyumba ipo. Kweli tumefunga safari, tumeenda mpaka pale.
Tumefika pale tu kwanza kaniwahi akasema, sasa naona huyu jamaa itakiwa ame leo, ila hajahama. Lakini leo lazima aondoke maana kodi yake imeisha tangia wiki iliyopita. Sasa cha kufanya wewe nipe hela ya dalali, alafu kazunguke saa 2 njoo ulipie. Mimi nikasema fresh. Kumbe hela ya dalali ndio ilikuwa lengo lake. Elezea bwana, nyumba hivi na hivi na hivi, iwe na choo ndani, iwe inajitegemea umeme, maji. Akasema okay, nyumba ipo. Sasa nipe dakika moja. Kasogea pembeni, kapiga simu. Kamaliza kuongea kanirudia. Sasa nyumba ipo, twende. Tumeanza safari, tumeenda maeneo ya Kimara. Kimara najua naenda kuonyesha nyumba, kumbe tunaenda kwa dalali mwingine ambaye ndio alimwambia nyumba anaye, ambaye dalali naye nyumba hana. Tumefika pale naye akapiga simu. Serious. Akapiga simu sana, akamwambia wewe mzee, mimi nilikwambia nataka Ubungo. Hapo tunaitafuta Temboni, sio tunaenda Temboni. Sema mzee, Ubungo sasa wewe hujasema Ubungo wilaya, kwa sababu hii yote wilaya ya Ubungo unajua. Kweli tumefika mpaka Temboni. Temboni pale tumefika tena tumemchukua dalali mwingine. Dalali naye alipofika pale wameongea. Sasa dalali wa Temboni naye kilichomsaidia yeye anamjua dalali mwenye nyumba. Yeye hana. Kwa naye akampigia simu. Kweli dalali akamwambia poa, nyumba ipo, nyumba ipo. Tukaanza kutembea. Fika pale kwanza akasema, sasa nyumba haiko mbali, yule jamaa wa Temboni. Nyumba haiko mbali. Yaani hapa chapo. Yaani wakati tuko njiani pale tunatembea, yaani madalali walikuwa kama wanne hivi, mimi niko peke yangu. Kuna mmoja yaani akajisahau. Hivi mtu anawezaje kuishi? Na wanashtuana. Yule sema sawa. Kuna ulinzi nini? Tumeenda, tumefika mpaka kwenye nyumba. Mimi nilitoa maelekezo vizuri, bwana, nyumba iwe ndani ya fence. Tupo nje tulichokikuta pale, yani tunafikia ananiambia ndo humu. Fence iko wapi? Anaonyesha fence si. Unajua ile imepigwa kozi mbili, yani fence ya kuruka hivi. Sasa ukuniambia fence iwe na urefu gani? Oya jamani, ukitaka fence, dalali mwambie kabisa fence iwe na urefu huu na iwe ya matofali. Dalali anaweza kupeleka fence ya mchongoma na haijakuwa mwambie hapa ukimwagilia hii wiki 2. Kweli tumefika, haya tumeingia ndani. Unajua mimi nimwambia kuwe na kibaraza, eneo ambalo watu wanaweza wakakaa hivyo. Sasa tumefika, madalali wenyewe kwa hicho kibaraza ambacho ananionyesha. Hapa mtu anaweza kafika na marafiki zako mkakaa, wao wenyewe wanne wameshindwa kuenea. Wako wawili pale. Hapa unaweza kukaa. Tumeingia ndani, hamna kinachoeleweka. Choo chenyewe sio cha ndani. Choo cha nje. Nilimwambia nataka standalone, yani ni share na mtu choo. Akaniambia, sasa hapa choo hapa ni kama watumia peke yako. Kwa sababu huyu mpangaji mwenzako ashindi nyumbani. Thank you. My name is